Tutasikia hata honi ndugu yangu kama unakuwa unaongeza sauti kiasi hicho.
Sasa nimechangia mafuta, mbona punguza sauti tena ndugu yangu?
Sasa ndugu yangu ukichangia mafuta ndo tupige kelele muda wote kweli? Wewe twende.
Sasa unanibeba kama mtu wa bure rafiki yangu, nimechangia nimetoa hela yangu na mimi. Unaona pale kwenye nani, kwenye nani ile tairi ile. Ingilia njia mbele shortcut pale.
Tunaingilia mbele njia, tunaenda huko sehemu moja. Tunaingilia hii njia mbovu ina mabonde mabonde. Sasa tunaingiaje njia hiyo?
Sasa unaogopaje mabonde wakati nimechangia mafuta rafiki yangu? Yaani at least kama labda nilikuwa ni mtu wa kuchukua chukua tu, yani kwamba ni wa lift.
Sasa kaka, ndo kama umechangia mafuta ndo tuharibu gari.
Sasa nalibikaje wakati nimechangia mafuta au kuona pale ni nini twala yangu ya mafuta?
Sawa, hebu sawa, lakini hebu ngoja tupite mbele. Tukichangia mafuta tena ndo tusiende.
Washa wiper hivi sioni mbele vizuri.
Kaka, nawasha wiper unaendesha wewe.
Dula, mimi si nimechangia mafuta au? Si nimechangia mafuta lakini washa wiper basi mimi sioni vizuri mbele. Umezima tena.
Kaka, sasa wewe unaendesha wewe wiper nawasha, kuna mvua hapa. Sio unajua tunawasha wiper juani, si tunaonekana tumechanganyikiwa.
Punguza. Punguza nimsalimie.
Ah, twende bwana, unamsalimia mtu umjui, unamsalimia. Mungu ni loki vioo.
Oh, kuna kitu nimesahau. Hebu geuza pale.
Wewe sasa naona unataka kunichezea.
Mbona paki geuzia pale hivi.
Ah, kaka. Shika 5,000 yako. Shika. Yaani unachangia mafuta shilingi 5,000.
Utania bwana.
Ah, nenda tu nenda.
Unataka utaniwi, mimi ni mcheshi.
Ah, wewe. Shuka bwana, niko serious. Shuka, umcheshi mcheshi, kachekeshe jukwani.
Mimi ni mcheshi bwana.
Shuka, shuka. Shuka.
Dula, mimi ni mcheshi bwana, shika 5,000 bwana, mimi ni mcheshi mimi.
Naomba ushuke bwana. Ah, shuka, shuka.
Niko nakuchekesha tu.
Nenda tu, unanichekesheje sasa? Nenda chekeshana na watu huko.
Wewe acha ujinga.
Kanywe mafuta utembee wewe afu ujipangie masharti.
Wako utume gari upeleke hili, utume gari upeleke hili.
Haya, shuka.
Utume gari upeleke hili katika magari hii ni gari.
Shuka basi mzee, na nawahi. Ngoja niende kama ushuka.
Nashuka. Hasa katika magari hii ni gari. Eti tunasumbua watu.
Wewe 5,000.
Wale magari wapo. Wenye magari wapo.
Kaka, hebu shuka.
Toka hapa. Unajua BMW X1 wewe? Unajua vizuri ndio gari wanaletea uchafu hivi. Sikia inavyolia. Eti na yenyewe ni gari. Hii ndio kutumia gari upeleke. Mimi ninachokwambia sasa hivi nasubiri gari tu. Sasa hivi nikwambia sasa tuko kwenye kampeni ya hatua za mwishoni kabisa kupitia NBC. Ukifungua akaunti yoyote ukiwa unahifadhi pesa yako. Yaani unafungua akaunti ya NBC unatumia kwenye kutunza pesa zako, kufanyia miamala, kulipia vitu kupitia NBC. Unaweza kujishindia BMW X1. Nachokifanya mimi sasa hivi ni kutunza tu pesa zangu, mle muda wote alichukulia ndinga. Na kampeni naishi hapa karibuni. Kwa kama hujafungua naweka fungue utafute gari, sio hivi na nani. Fungua akaunti ya NBC wewe ujipatie gari.
Kaka, nimekwambia kanywe mafuta uende ujiendeshe. Nenda kanywe mafuta, kanywe mafuta. Sogea basi. Sogea. Sogea.
Hebu acha mimi ni mcheshi bana, twende Dula. Twende bana. Wewe fanya unavyotaka, shika lako. Shika basi. Fanya unavyojisikia tu, shika hela mafuta ya acha ujinga.
Ndaro. Hii funguo yangu hujaiona kweli? Nilikuwa nimeweka funguo hapa mfukoni, nashangaa tena siioni.
Nini?
Funguo yangu nashangaa siioni hapa. Nilikuwa nayo hapa hapa, sasa sijui iko wapi.
Funguo? Wapi sijachukua sababu mimi ukiangalia hata mfuko wa nyuma sina kitu chochote. Mfuko wa nyuma wote.
Basi nimeiona.
Yeah.
Nimeiona, tukae.
Yes.
E bana,
Kuna watu kwenye nchi wanastahili tuzo, lakini mnawachukulia poa tu, inabidi wapewe tuzo, sawa?
Wapo.
Wapo kabisa. Inabidi tukawa tunawatajia watu, wewe unaona kabisa huyu mtu astahili tuzo kweli. Mtu wa kwanza, kama wewe ni mweusi, mke wako ni mweusi, lakini akajifungua katoto Kiarabu, ukaamini mipango ya Mungu, wewe unastahili tuzo ya uvumilivu kwa kweli.
Ah. Mm. Ah. Ah. Ah, unastahili tuzo. Unastahili tuzo kabisa. Au una mpenzi wako. Sawa? Alafu saa 12 jioni anakwambia kichwa kinamuuma sana, mtaongea kesho. Anapumzika. Alafu ukamwambia usiku mwema.
Unastahili, yani unastahili tuzo.
Tuzo.
Au wewe unaishi na mpenzi wako, ukichukua mpenzi wako na wewe mkachanga mali zenu, mpate hata nauli ya Kigoma, bado mnaendelea kuishi pamoja, unastahili tuzo wewe.
Ah! Nyinyi mnastahili tuzo. Au una mpenzi wako alafu anakwambia yeye hawezi kula bila kukuona, alafu hamjaonana miezi 6 na hajafa.
Unastahili tuzo ya imani wewe, unastahili tuzo. Lakini pia kuna makampuni ambayo yanastahili tuzo, na sio yanastahili tuzo tu, inabidi yawe na tuzo.
Mm. Mm. Ah.
Kampuni ambazo zinafanya usambazaji bora kwenye mambo ya ujenzi, inafanya inatoa product bora zilizo imara.
Mm. Mm. Ah. Ah.
Kuna kampuni inaitwa Magic Builders International ambayo yenyewe kazi yake inatengeneza zile white skim wall put ambazo kazi yake ni kuskimu kwenye ukuta kabla ya kupaka rangi yako.
Ah. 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 Sasa wao wanastahili au wamepata?
Tuzo hawastahili, wamepata.
Eh. Hao wamepata.
Navyozungumza tuzo hii hapa bana, hii ni Magic Builders International, wamepongezwa, wamepewa tuzo ya usambazaji bora wa bidhaa zilizo bora za ujenzi ambayo ni
Eh. Eh. Mm. Mm. Eh. Au unasema vifaa vya ujenzi.
au vifaa vya ujenzi. Unapozungumza mambo ya gypsum board,
Wao unasahau neno magic. Magic Gypsum Board.
gypsum board ambayo unaweka kwenye dari yako unapojenga nyumba, ambayo kazi yake inaweza kuzuia moto masaa 6 baada ya moto kuungua.
Eh. Tanzania Logistics Summit and Award 2024. Magic goes to
Magic Builders.
tujifanye kama watangazaji.
Okay.
And
Kwa kama umeficha kama ID, yani kama
kama hawajajua.
okay.
And the award goes to the marvelous Magic Builder and Magic Builders International.
Mimi ndo Magic Builders.
Woo! Basi basi basi. Fanya kama unalia sana.
Tunastahili tuzo unafiki.
Tunastahili tu.